Habari za mchana mtazamaji wa Channel 10, kilicho bora kabisa popote pale ulipo. Karibu, hii ni taarifa yetu ya habari. Msomaji wako ni mimi Nelson Munema. Serikali kupitia Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi imesema ipo katika hatua za mwisho za kupata mkopo wa zaidi ya dola za Marekani milioni 100 ambazo ni zaidi ya shilingi bilioni 200 kutoka Falme za Kiarabu kwa ajili ya maboresho ya vitendea kazi vya Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, ikiwemo manunuzi ya magari, boti na helikopta za zimamoto na uokoaji. Mwanahabari wetu Amani Mbando ameandaa taarifa ifuatayo.
Katibu Mkuu Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi Kaspar Mmuya amebainisha hayo jijini Dodoma wakati akikabidhi magari kwa wakurugenzi na wakuu wa idara zilizo chini ya wizara hiyo yaliyonunuliwa na serikali kwa mwaka wa fedha 2022-2023, ambapo zaidi ya magari 150 yamelipiwa na zaidi ya 30 yamewasili nchini.
Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan anaendelea kuimarisha vikosi hivi vya usalama. Sasa hivi tupo kwenye hatua za mwisho kupata mkopo kutoka Falme za Kiarabu, mkopo wa dola milioni 100 ambazo dola hizo zitaenda moja kwa moja kwenye Jeshi la Zimamoto na Uokoaji. Lengo ni nini? Ni kuendelea kuviwezesha vyombo hivi vipate vifaa vya kutendea kazi, kimaanisha magari ya zimamoto, lakini pia tutakuwa na manunuzi ya helikopta, tutakuwa na manunuzi ya magari mengine madogo, lakini kutakuwa na boti zaidi ya 15 kwa ajili ya maeneo mbalimbali ambayo kuna water bodies, na hiyo yote ni katika kufanya jeshi hili nalo liwe na uwezo mkubwa kufanya kazi. Lakini kutakuwa na mifumo mbalimbali ya elektroniki ambayo inaweza kufanya mawasiliano ambayo itatuwezesha sisi kupata taarifa mbalimbali ambapo kuna changamoto yote za kiuokoaji na kizimamoto.
Pia amesisitiza matumizi sahihi ya magari hayo na kuwataka madereva wote wanaoendesha vyombo vya moto vya serikali kufuata sheria za usalama barabarani, huku mkurugenzi wa utawala na usimamizi wa rasilimali watu Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi Miriam Mbaga akibainisha mchanganuo wa magari yaliyonunuliwa.
Sisi ndio wasimamizi wa sheria hizi. Tunasimamia utekelezaji wa sheria hizi. Madereva wetu kama wasipoendesha kwa kufuata sheria, haitakuwa na maana sasa kama sisi tumepewa dhamana kubwa kufuata sheria. Na uzuri usalama barabarani nao sisi kwa kiasi kikubwa tunasimamia. Naombeni sana madereva tufuate sheria za barabarani kwa kuendesha kwa kufuata alama zote zilizopo barabarani.
Wizara yako tupo watumishi wengi katika ngazi ya makao makuu, lakini tunazo ofisi mpaka kwenye ngazi za mikoa kwa maana ya fungu 51, mbali na mafungu yale mengine kama nilivyoeleza. Kwa hiyo magari haya yatakuwa chachu ya kuweza kuongeza ufanisi utendaji katika wizara yetu.
Amani Mbando, Channel 10, Dodoma.
Mkuu wa mkoa wa Shinyanga Christina Mndeme ameitaka halmashauri ya manispaa ya Shinyanga kumaliza kujibu hoja 37 za mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali CAG, ikiwemo hoja ya mapato ya fedha zaidi ya shilingi milioni 186 ya machinjio ya kisasa.
Agizo hilo amelitoa kwenye mkutano maalum wa baraza la madiwani kwa ajili ya kujadili taarifa ya hoja za mkaguzi na mdhibiti mkuu wa hesabu za serikali CAG kwa mwaka wa fedha 2021-2022, ambapo pamoja na mambo mengine ameipongeza halmashauri hiyo ya manispaa ya Shinyanga kwa kukusanya mapato zaidi ya shilingi bilioni 5 sawa na asilimia 102, ikiwa ni kabla ya mwaka wa fedha haujaisha.
Hoja ambazo zipo mpaka sasa zinahitaji majibu ni hoja 37. Baadhi ya sababu zilizosababisha kuwepo kwa hoja katika halmashauri yenu ni pamoja: kwanza, mapato ya shilingi milioni 186,594,000 yaliyokusanywa katika machinjio ya kisasa ya Ndembezi hayana kumbukumbu za mifugo iliyochinjwa.
Kwa kipindi cha kuishia Juni 30 mwaka 2022, Halmashauri ya Manispaa Shinyanga ilipata hati safi, yani unqualified opinion, ambapo pia kulikuwa na hoja 54 zilizoibuliwa. Kati ya hoja hizo, hoja 24 zimetekelezwa kikamilifu na kufungwa na hoja 30 management inaendelea kuzitekeleza kwa kuwasilisha majibu na viambatisho.
Kwa upande wake, mstahiki meya wa manispaa Shinyanga Elias Masumbuko amemwahidi mkuu wa mkoa wa Shinyanga kuzifanyia kazi na kuzipatia majibu hoja zote za CAG.
Hoja hizi hakuna hoja inayoshindikana. Tulikuwa na hoja nyingi, Na ndio maana mapendekezo ya RAC yameelekeza kwamba hatua stahiki zichukuliwe. Utafutaji wa nyaraka pengine tumezembea, uwekaji wa hesabu zetu vizuri tumezembea. Sasa muhusika anayehusika lazima akaeleze na akawajibike juu ya haya. Ndio hatua ambazo zitakazochukuliwa.
Na tumekuwa tuna hoja hizo ambazo zipo kwenye vitabu kama 37, lakini sio hoja mbaya, ni hoja ambazo zimesababishwa na uzembe na kutokamilika kwa nyaraka. Kama ambavyo umeona mkuu wa mkoa ametoa maelekezo madiwani tusimamie.
John Mponeja, Channel 10, Shinyanga.
Naibu Waziri wa Maji Mhandisi Mary Prisca Mahundi ametoa wito kwa wanawake na wasichana kufanya kazi kwa bidii katika nyanja mbalimbali na kuondokana na dhana ya kuwa tegemezi kwenye jamii zinazowazunguka. Mwanahabari wetu Jimmy Mengele ameandaa taarifa ifuatayo.
Wito huo umetolewa mkoani Morogoro wakati alipokuwa mgeni rasmi katika usiku wa tuzo kwa wanawake na mabinti wapambanaji, ambapo amesema ni vyema wanawake kutumia fursa mbalimbali zinazotolewa na serikali ili kuweza kujikwamua kiuchumi na kuziomba taasisi zinazohusika na masuala ya kijinsia kuweza kufuatilia baadhi ya mila na desturi zinazokandamiza wanawake ziweze kuachwa mara moja.
Watoto wa kike wote sasa wapate kuamka, wajiondoe kwenye unyonge. Wanaweza na tunaweza, kama wanawake tunaweza sana na sana na tunaweza na zaidi ya sana, kwa sababu tumeweza kuonyesha kwa sisi viongozi ndani ya bunge pale tuna muhimili. Vile tumeweza kuona watoto wa kike wengi sana ambao wameweza kupata elimu yao kwenye vyuo vya kilimo wanafanya vizuri. Kwa hiyo watoto wa kike tunaweza kufanya jambo lolote, ni swala la kukata shauri na kuamua na kwenda mbele kufanyia kazi. Kwa maana leo tunaweza tukaona hapa ni mabinti wadogo, lakini wanaweza kujituma na kuweza kufanya vitu vikubwa na kuweza hata kuajiri wenzao ambao hawajapata fursa ya elimu ama kupata mitaji kama ambavyo wao wameweza kupata.
Pia tuzo hizi zimelenga sana kuwapa motisha wanawake na wasichana wale ambao wameamua kupambana, wale ambao wanafanya kitu chochote kile ambacho wanaona kabisa kwamba kinastahili. Na hii yote tumeona kabisa tuna haja kubwa sana wanawake kuinuana, kama jinsi tunavyoona leo hii tunaongozwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Amekuwa kipaumbele, amejipambanua zaidi katika kuhamasisha wanawake katika masuala ya uchumi na vitu tofauti tofauti.
Baadhi ya wadau wa maendeleo kutoka taasisi mbalimbali wakawa na haya kusema.
Wa vijana tuanze kutafuta tukiwa na umri mdogo. Inatakiwa ujikute ukiwa kuanzia miaka 20 mpaka unafika miaka 30 tayari wewe umejijua wewe ni nani kwenye maisha yako. Lakini ni waase kufanya shughuli zingine tofauti na zile ambazo wamezizoea.
Tumetumia fursa hii kuwa encourage vijana zaidi, kuwahamasisha vijana waweze kuingia kwenye kilimo, na kazi yetu kubwa ni kuwaonyesha fursa, kuwapa moyo, kuwa encourage ili waweze kujituma zaidi kufanya kazi kwenye kilimo.
Mimengere, Channel 10, Morogoro.
Mkuu wa wilaya Ilala Edward Mpogolo amesema wanawake wengi wanapata madhara ya kiafya ya kansa ya shingo ya kizazi kutokana na kukosa elimu ya afya na kutojua kutumia dawa ambazo si za kitaalam, hali inayosababisha ugonjwa huo.
Kauli hiyo ameitoa jijini Dar es Salaam waliposhiriki katika kongamano la Somo na Mwari linalojumuisha jumla ya wanawake 1200 ikilenga kutoa elimu kwa wanawake juu ya afya zao, ambapo amewataka wanawake kwenda kwenye vituo vya afya kupata tiba pindi watakapokuwa na maradhi, huku pia akipiga marufuku uingizwaji wa dawa kiholela ambazo hazikidhi viwango. Ameipongeza taasisi hiyo ya Somo na Mwari kwa kuelimisha akina mama kutambua afya zao na kuwaelezea madhara ya kutumia dawa bila ushauri wa kitaalamu.
Jambo kubwa sana ambapo wanawake wengi na sisi vijana tunatakiwa kuiga mfano huu. Ni mzuri, mfano ambayo anakwenda kuwafundisha wanawake zaidi ya 1200 namna ya kutunza afya ya uzazi. Ni jambo muhimu sana. Kama alivyosema hapa, mmeona kwamba wanawake wengi wanapata madhara ya kansa ya kizazi kwa sababu tu ya kutokujua. Wakati mwingine anasoma kwenye mitandao ya kijamii ambapo wanauza vitu ambavyo kwa sababu wale wanafanya biashara. Sasa yeye na wenzake wameamua kukaa kutafuta fedha na wadau mbalimbali.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa taasisi hiyo Asnati Masud ameeleza kwamba kutokana na changamoto ambazo zimekuwa zikiwakuta wanawake wanaotumia dawa hasa sehemu za siri na kusababisha kupata ugonjwa wa saratani ya shingo ya kizazi, wameamua kuendelea kutoa elimu zaidi kwao.
Tuna kampeni ya kupinga utumiaji wa vitu holela sehemu za siri za mwanamke ambazo zinasababisha kansa ya shingo ya kizazi. Umuhimu ni mkubwa kwa sababu kweli unavyosema mitandao, utandawazi umepelekea kuharibu baadhi ya vitu na biashara zetu pia zimekuwa kuharibu, kwa sababu wengi ambao wanauza bidhaa kwa ajili ya wanawake kwa kuweka sehemu zao za siri ni zile ambazo hazijathibitishwa kitaalam.
Tumekusanya wanawake takriban 1000. Humu ndani leo sio watu tu ile tumezoea event za watu wanakuja wanakula, wanakunywa, wanacheza, wanaondoka. Humu ndani leo kuna watu watajifunza kuhusu afya ya akili kwa ujumla, kama ambavyo tunaelewa wanawake sasa hivi wamekabiliwa na vitu.
Saidi Makala, Channel 10.
Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imesema itaendelea kuthamini mchango wa kuendeleza ushirikiano na wadau mbalimbali wanaojitokeza katika kuimarisha sekta ya elimu nchini.
Kauli hiyo ya serikali imetolewa mwenyekiti wa baraza la mji kati wilaya kati mkoa wa Kusini Unguja Said Hassan Shaban wakati akizungumza na uongozi wa skuli ya Turkish Maarifa katika mahafali ya 4 ya kidato cha 6 katika skuli hiyo.
Ukiweza kuwekeza vizuri kwenye elimu, maana yake umewekeza vizuri katika maisha yako ya duniani, lakini na kesho akhera. Kwa tuwashukuru sana na tunawaahidi kwamba kama serikali tutaendelea kuwapa mashirikiano ya hali na mali kuhakikisha jukumu hili zito kabisa la wajibu kabisa kuwapatia watu elimu tunalitekeleza kwa vitendo.
Aidha, mwenyekiti huyo wa baraza la mji kati amesema licha ya serikali kutoa vibali kwa wageni kuanzisha taasisi za kielimu nchini, wahakikishe wanalinda mila za Kitanzania.
Kuna janga limezaa mtoto wake sasa hivi wanasema zile ndoa za jinsia moja. Kwa utamaduni wa nchi yetu, kwa malezi ambayo tuliolelewa na wazee wetu, mambo haya yote mawili katika taifa letu hayakubaliki. Kwa hiyo jukumu letu kama wazazi na wanafunzi na wazee kwa ujumla kuyapinga kwa gharama yoyote, kuyapinga kwa njia yoyote, ili kuona tunaweka kizazi kinachokuja kiwe salama kama sisi tulivyolelewa mpaka sasa hivi tuko salama.
Mkurugenzi wa Turkish Maarifa Hussein Balat kwa upande wake anasema uongozi wa skuli hiyo kwa kushirikiana na serikali ya Uturuki itaendelea kutoa fursa za masomo kwa wanafunzi wa Kizanzibari na Tanzania kwenye elimu ya ngazi ya juu.
Dear guest of honor, as you can see here yourself, our school has good environment for learning, which is very helpful in achieving our goal. Dear guest of honor, I also would like to inform you that our school has a culture of providing scholarship for all students who performed well in the national exams.
And wamekuwa wakienda Uturuki kwenda kusomea degrees tofauti tofauti. Mpaka sasa hivi kuna wanafunzi takriban 10 na kitu hivi wanafika, yes, ambao wametoka kwenye majengo haya.
Mkusanyiko huu ni vizuri vijana wakaelewa, na kwa Zanzibar nzima, kwa Tanzania nzima wakaelewa fursa nyingi sana zilizoko katika vyuo vyetu vya amali. Aina mbalimbali za ufundi zinafundishwa mle, ambazo ni kazi za vitendo, na tunasema kwamba fundi halali njaa.
Katika mahafali hayo ya kidato cha 6 yaliambatana na maonyesho ya kisayansi. Juma Kasim, Channel 10, Zanzibar.
Askofu mkuu wa kanisa la Mennonite Tanzania, Dayosisi ya Ziwa, Askofu Kennedy Sigira ameiomba serikali kuwachukulia hatua kali wale wote wanaoshiriki vitendo viovu ikiwemo vya ukiukwaji wa maadili pamoja na kujihusisha na vitendo vya ukatili. Mwanahabari wetu Musa Makali ameandaa taarifa ifuatayo.
Ibada maalum ya kumshukuru Mungu kupitia nyimbo inafanyika katika kanisa la Mennonite Tanzania jimbo la Kwangwa hapa manispaa ya Musoma mkoani Mara. Pamoja na mambo mengine, ibada hii inaenda sambamba na kuiunga mkono serikali katika mapambano ya ukatili wa kijinsia na mmomonyoko wa maadili yanayojitokeza hapa nchini.
Mazingatieni kutunza maadili ya kanisa, lakini pia na ya nchi yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa nini? Na wasii zingatieni, mmomonyoko wa maadili ndio unasababisha hata utumishi ule wa umma wanakuwa na ukiukwaji wa maadili ya kazi zao. Ni shauri serikali na mamlaka husika kuwachukulia hatua za makusudi bila huruma Kwa wao wanaovunja maadili ya nchi yetu na kuliharibia taifa hili heshima yake lililojaa amani na utulivu.
Waumini wa kanisa hili wanaomba madhehebu mengine ya dini hapa nchini kuisaidia serikali kupaza sauti kukemea vitendo hivi.
Dini sio Waislamu sio Wakristo wote, vitabu vya dini haviruhusu matendo ya ndoa za jinsia moja, pia matendo ya ukatili haruhusiwi sehemu yoyote. Tutaendelea kufanya makongamano na mikutano ya Injili nje ili tuendelee kukemea vitendo hivi.
Kwa kupitia njia za uimbaji tunafundisha watu ili wasiendelee na matendo hayo, kwa sababu hayafai. Hata vitabu vya Mungu vinaandika mwanaume kwa mwanaume hawezi wakawa mtu na mtu na mke. Sasa kulingana na maandiko hayo, kama Biblia inalaani, basi tunatumia hizi nyimbo kwa ajili ya kuhamasisha na kusaidia serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ili kupigana na matendo yanayojitokeza katika familia zetu.
Na zaidi ya yote tutazidi kuunga kulingana na mapingano jinsi yanavyotolewa na serikali yetu kuhusiana na ukatili na uuaji wa jinsia ya aina moja.
Kutoka hapa katika kanisa la Mennonite Tanzania, jimbo la Kwangwa, hapa manispaa ya Musoma mkoani Mara, naitwa Musa Makali, Channel 10.
Asante Musa Makali kutoka Musoma mkoani Mara. Na taarifa yake mtazamaji inakamilisha upande wa habari za kitaifa, na sasa ni habari za kimataifa. Rais wa Misri Abdel Fattah El-Sisi na Waziri Mkuu wa India Narendra Modi wamekutana kutia saini tamko la kuongeza uhusiano kati ya Misri na India na ushirikiano wa kimkakati. Pia mataifa hayo mawili yamekubaliana kuimarisha ushirikiano wao. Mataifa hayo mawili yamekubaliana kuimarisha ushirikiano wao wa kufanya mazungumzo ya mara kwa mara. Taarifa kutoka ofisi ya rais wa Misri zinasema El-Sisi alimkaribisha Narendra Modi katika makazi ya rais mjini Cairo kwa kufuata kanuni za Order of the Nile. Viongozi hao walitia saini tamko la kuongeza uhusiano kati ya Misri na India na ushirikiano wa kimkakati, ikimaanisha kwamba mataifa hayo mawili yamekubaliana kuimarisha ushirikiano wao wa kufanya mazungumzo ya mara kwa mara. Misri na India zina uhusiano wa kina ambao ulianza miaka ya 1950 wakati walipofanya majukumu muhimu katika kuanzisha harakati zisizo za kiutawala ambazo zilitafuta njia mbadala wakati wa vita baridi. Narendra Modi ambaye amewasili jijini Cairo ni waziri mkuu wa kwanza wa India kufanya ziara ya kitaifa nchini Misri katika kipindi cha zaidi ya miongo miwili, ambapo ziara yake ya siku mbili imekuja miezi 6 baada ya rais wa Misri kutembelea mji wa New Delhi kama mgeni rasmi katika siku ya uhuru wa India. Na sasa ni katika habari za michezo. Machifu wa kabila la Wasafwa jijini Mbeya wameshangazwa na kitendo cha mashabiki wa timu ya Simba tawi la Ikuti kutambua nafasi ya machifu baada ya kuwaalika kushiriki sherehe za uzinduzi wa tawi sambamba na harambee ya kuchangisha fedha kwa ajili ya kujenga ukumbi wa mikutano. Mwanahabari wetu ameandaa taarifa ifuatayo.
Akizungumza na mashabiki wa timu ya Simba kutoka mikoa ya Mbeya na Songwe, Chief Nelson Mahena amesema kwa kitendo cha mashabiki hao kuwatambua machifu, watakuwa na wajibu wa kuendelea kuiombea timu hiyo ili ifanye vizuri katika michuano yote itakayokuwa inashiriki, huku watani wa jadi timu ya Yanga wakipongeza Simba kwa uamuzi wa kujenga ukumbi.
Ndugu zangu wa Simba, sisi tukiwa machifu tunawaombea kwa Mungu kwamba timu yenu iendelee kuwa na nguvu zaidi zaidi zaidi. Tunapoenda huko iwe ni ushindi tu.
Makamu mwenyekiti wa matawi ya Simba mkoa wa Mbeya Agathon Chale ameelezea faida ya kujiunga katika matawi, huku baadhi ya mashabiki wakizungumzia sakata la kuachwa kwa baadhi ya wachezaji wa klabu ya Simba.
Katika kila tawi tunapenda tufanye shughuli kama hizi kwa sababu zinaamsha hata yule ambaye anaipenda Simba lakini hajafikiria kujiunga na wenzake katika tawi. Kwa hiyo hii inampa nafasi kwamba na yeye naye anapata moyo wa kuamua kujiunga na tawi na hivyo kushikamana na wenzake. Na huu
Mkude amecheza kwa mafanikio Simba. Kuna watu watakuja zaidi ya Mkude. Kuna watu walikuwepo, walikuwa na majina makubwa, lakini wameondoka Simba. Simba ipo na itaendelea kuwepo. Tunawatakia tu viongozi wafanye usajili ambao mzuri.
Sisi kama tawi letu la Simba kutoka Ikuti Tuna vyanzo vyetu tunayo, kama tunataka kujenga eneo la ukumbi ambao hata kusema michango yote ile mingine, ndio maana si hatutegemei ile chama chetu kwamba tuendelee kukopeshana hela.
Nikiripoti kutoka mkoani Mbeya, ni mimi mwanamchezo wako kocha mtaalamu Epimax Apolinari, Channel 10.
Asante Pimakus kwa taarifa hiyo. Na mtazamaji, kufikia hapo ndio tamati ya taarifa yetu ya habari ya mchana huu. Usikose kutazama taarifa yetu ya habari ya kutwa nzima ya leo ifikapo saa 1 kamili jioni ya leo. Mimi ni Nelson Munema.